I came to pay my condolences
Nimekuja kutoa pole
to the family of my late friend,
kwa familia ya rafiki yangu
Dr. John Magufuli,
Mheshimiwa Rais John Magufuli,
the former president of the United Republic of Tanzania.
Mheshimiwa Rais wa Tanzania.
I was sorry that I wasn't able to be here when he was buried.
Nilihuzunika sana, nilishindwa kuhudhuria mazishi yake.
The COVID situation made it impossible to travel.
Uviko 19 ilifanya vigumu yeye kusafiri.
But when I came in yesterday to see Her Excellency,
Nilipowasili jana kumwona Mheshimiwa Rais,
President Samia Suluhu Hassan,
Rais Samia Suluhu Hassan,
I expressed to her my desire
nilimwelezea hamu yangu ya
to be able to come here to pay my respect to my departed friend.
kuja hapa na kutoa heshima za mwisho kwa rafiki wangu ambaye ameondoka.
And she was very, very generous. She gave me her aircraft to bring me here today.
Namshukuru sana Rais, alinipatia ndege yake kuweza kuja hapa kumwaga rafiki yangu.
Dr. John Magufuli was my very dear friend. He and I met and we became friends instantly.
Tulipo
We shared the same passion, shared the same commitment, shared the same love for Africa's accelerated development. President John Magufuli was a special creation of God. He was a man that had a heart for his people. And every time that we will meet, the only thing he talked about is how to make things better for his people.
na alikuwa na
He had a vision for the transformation of his country that it will make your heart to palpate.
maono ya kubadilisha Tanzania na ambayo muda wote uliosikiliza ulikuwa na wewe unaguswa,
And he pursued it relentlessly as if he knew his time was going to be short.
na alihakikisha anatekeleza kama vile alijua alikuwa na muda mfupi sana hapa duniani,
And he achieved so much for this country,
na alifanikiwa katika mambo mengi sana katika nchi hii,
all living humbly, selflessly.
na muda wote aliishi sana kwa kujishusha na vile vile kwa kujitoa sana.
He was an example of outstanding leadership,
Alikuwa ni mfano mzuri wa viongozi bora,
the leadership that leads from the heart, not from the head.
uongozi ambao ulikuwa unaongoza kutoka moyoni na sio kutoka kichwani.
He loved the people of Tanzania,
Aliwapenda sana Watanzania
and he loved the people of Africa.
na aliwapenda sana watu wa Afrika,
He took pride in the fact that Africa should speed up its developments.
na alikuwa anataka kuona sana Afrika inaenda kwa kasi zaidi katika maendeleo.
The late president, my departed friend, John Magufuli, president,
Marehemu Rais rafiki yangu John Pombe Magufuli
was a jewel for Africa.
alikuwa ni tuzo kubwa kwa Afrika.
We lost a champion for Africa.
Tumempoteza kiongozi mahiri wa Afrika,
We lost a noble son of Africa.
tumepoteza
We lost
Mwafrika bora, mtoto bora wa Afrika.
a man who showed what development should be
Tumempoteza mwanaume alikuwa anatuonyesha maendeleo ni yanahusiana nini kwa kuonyesha kwa vitendo kwa watu wake.
by concrete actions for his people. I was particularly proud
Mimi nilikuwa najivunia sana kwa muda mfupi sana,
that in a very short period of time, infrastructure everywhere,
miundombinu kila mahali, shule kila mahali,
schools everywhere, government was working, and he fought corruption.
watu wazuri walikuwa wanafanya vizuri, na alipigania rushwa, lakini vile vile alikuwa mwazi sana.
He was transparent. He raised the global image of Tanzania positively.
Alipandisha sana taswira kuhusiana na Tanzania duniani kote na ulimwenguni.
And that was why I was always very close to him. I come by and I talk to him, and we're always talking about how to make things better.
Na
I know that this is a very difficult period for the people of Tanzania, that God will comfort his wife and his children.
nafahamu kwamba namuomba Mungu aweze basi kuwa faraja kwa familia yake na wafariji wa Tanzania.
Comfort the people. But I take comfort
Lakini kikubwa najifariji
in the fact that his co-pilot,
kwa kuona kwamba rubani mwenzake
Her Excellency, President Samia Suluhu Hassan,
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan
has taken the baton from where he left it
amechukua kijiti pale alipoachia na ameendelea kuendeleza yaliyoachwa.
and continues to push forward. So I know that the vision,
Kwa hiyo nafahamu kuwa maono
the commitment,
na jitihada zote
and the drive that he had for his people
na vyote alivyovitaka kwa ajili ya watu wake vitaendelea na Rais Samia Suluhu Hassan.
continues with President Samia Suluhu Hassan.